Na mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18 ni mstari tuliouzoea, lakini nataka nione kitu ambacho Mungu anataka kuambia. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana na mimi maneno haya kwamba ili alifanye imara agano lake.
Ili alifanye imara agano lake.
Tamka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kupata huu ujumbe, mwanzoni nilikuwa nasoma huu mstari na nilikuwa nahubiria kwenye mikutano ya Injili na nawaambia habari za Yesu amefanikisha. Lakini niliposoma kitabu cha mtumishi mmoja, nilipokuwa nasoma kitabu nikaona kitu cha ziada, ananiambia kufanya imara agano lake. Nikajifunza kitu kikubwa sana kwenye uchumi, kwamba Mungu haumfanikishi mwanadamu au hafanikishi wewe kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Anapokupa mali, anapokupa utajiri, si kwa ajili yako mwenyewe. Utajiri Mungu anaokupa ni kwa ajili ya kuimarisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia swala la uchumi kama swala ambalo linakuhusu wewe peke yako, hautaona kitu ambacho Mungu anataka uone. Kwa sababu anasema kwamba anakupa nguvu ya kupata utajiri. Biblia haijasema kwamba anakupa utajiri. Biblia imesema anakupa nguvu ya kupata utajiri. Na anapokupa nguvu ya kupata utajiri ni kwa ajili ya kuimarisha agano lake. Kwa hiyo ina maana uchumi anaokupa, mali, pesa na vitu anavyokupa, lengo kubwa la Mungu ni kwa ajili ya kuliimarisha agano lake. Kwa sababu hiyo kwamba Mungu amekupa utajiri kwa ajili ya kuimarisha agano lake, na ndio maana shetani anapigana wapendwa wengi wasifanikiwe kiuchumi. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo sio lengo la Mungu uwe maskini, haipo kabisa. Kuwa maskini maamuzi yako na kuwa tajiri ni maamuzi. Biblia inasema kwamba katika Kumbukumbu la Torati 20:30 mstari nafikiri 28, anasema kwamba mbele yako amekuwekea uzima na mauti, amekuwekea baraka na nini? Laana. Chagua. Kwa maisha ni uchaguzi. Kama unataka kuwa maskini uchaguzi wako, unataka kuwa tajiri nini? Ni uchaguzi wako. Lakini pia nataka ukiona hapa ni kwamba uchumi shetani anapigana wapendwa, ni kwa sababu mpendwa akishakuwa na uchumi mzuri, agano la Mungu linaimarika vizuri. Tunasoma habari za Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mali, alikuwa na utajiri. Kipindi Isaka amekuwa na njaa, cheka alipoenda, alienda kwenye visima vya baba yake. Ina maana kama baba yake asingetengeneza mazingira mazuri ya uchumi, Isaka angepata shida na angepata shida kuimarisha agano la Mungu. Tunaona uchumi wa Ibrahim unatembea mpaka kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaimarisha agano lake. Kwa sisi tuna agano la damu. Ina maana kama uchumi wetu ukiimarika, sisi tutaimarisha agano la damu. Kivipi? Nitakuja kukueleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchumi si kwa ajili yako mwenyewe, narudia, ni kwa ajili ya kuimarisha agano la Mungu. Sasa kwa sababu hii shetani anapigana wapendwa wasifanikiwe kiuchumi. Niliwaambia mfano siku moja kwamba nilikuwa nimekutana na mchungaji mmoja kwenye kijiji kimoja. Tulikuwa tunafanya mkutano wa Injili. Mchungaji aliniambia mambo kabisa nitoa machozi. Ni mchungaji anawashirika, ananiambia kwamba anafanya kazi, analima, lakini anashangaa pesa juu inapoelekea. Anashika yani kama vile ile pesa inapitia kwenye mfuko iliyotoboka toboka. Anamwambia mimi nimeuza hata nyumba kwa sababu ya madeni. Yaani mchungaji anauza nyumba kwa ajili ya madeni. Hata washirika wake ni kwamba ushuhuda umepotea. Sasa ni kitu ambacho kinaumiza. Hauwezi kuwa ni mtumishi, hauwezi kuwa ni mpendwa umeokoka, alafu wewe ndio unakanyagia ndala kila siku zimeshachoka. Haiwezekani. Hiyo ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Tuwe kielelezo. Maana kwa kila phase ya maisha lazima tuwe nini? Kielelezo. Hata kwa habari ya uchumi lazima uwe kielelezo. Hauwezi kumhubiria mtu alafu wewe maisha yako yenyewe yako hivyo, lazima umhubirie mtu, umpe mali, umpe pesa, umhubirie kwamba Yesu ni mzuri. Wewe kwambia mtu ana ni maskini, unamwambia Yesu ni mzuri, anafanikisha, hata umsaidie. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke imani bila matendo imekufa nafsini mwake.
Yesu anasema kwamba ukienda kumwona mtu au ukamwambia habari za imani, usimpe chakula au usimpe mavazi, itamsaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakupa pesa, anakupa mali, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuimarisha agano lake. Nimewapa mfano wa Ibrahim. Ule uweza na utajiri wa Ibrahim ulifanikisha kizazi chake chote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una nyumba moja, ongeza nyingine. Una ng'ombe wawili, ongeza wengine. Usirizike na uchumi ulionao, kwa sababu kama Mungu angekufunulia milango anaifungua kwa ajili ya maisha yako kwenye uchumi, ungeshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uchumi unaongeza mamlaka kiroho, kiutawala ya kanisa. Uchumi unaongeza mamlaka kiroho, kiutawala na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pesa na mali haviishii tu kuimarisha agano, lakini katika ulimwengu wa roho vinaongeza mamlaka, na katika ulimwengu wa mwili vinaongeza mamlaka. Ukisoma kitabu cha Mathayo 25:14 mpaka 22, Mathayo 25:14 mpaka 22, uchumi unaongeza mamlaka kiroho, kiutawala na kanisa. Uchumi unaongeza mamlaka kiroho, kiutawala na kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka 22, utasoma kwa muda wako. Hizi pointi nyingi sana nilizipata baada ya kusoma kitabu kimoja cha mtumishi. Nilianza kujifunza vitu vingine. Mungu aliponipa na mimi niongezea kwenye kitabu ambacho nilikuwa nakisoma. Lakini Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka 22 tunajifunza kwa habari ya talanta. Amen. Tuna talanta, alikuwa na tano, mwingine na ngapi? Tatu, kama sijasahau mbili. Mwingine ni nani? Moja. Yule aliyepewa tano, Biblia inasema alifanya biashara, ile talanta ikafanya nini? Ikaongezeka. Aliyepewa tatu naye akafanya vile vile. Aliyepewa moja akafukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Biblia inasema Mungu alipowapa zile talanta aliwapa kwa uwezo wao. Maana Mungu anapokupa kitu ndani anakupa kwa uwezo wako. Usiwe na wivu kwa neema mtu aliyoko juu yake. Maana aliwapa kwa uwezo. Maana alipompa zile talanta tano alijua huyu ana uwezo wa kuzalisha. Alipompa tatu alijua ana uwezo wa kuzalisha. Moja ana uwezo wa kuzalisha. Sasa angalia, yule wa moja akafukia chini. Aliporudi yule bwana wake akasemaje? Akasema, wewe umezalisha, ulikuwa mtumwa mwema, ninakuweka juu ya mengi. Akasema ninakuweka juu ya wengi. Sema ya wengi. Alikuwa nimekuweka juu, maanake katika ulimwengu wa roho unapokuwa unazalisha mali na pesa unakuwa juu. Hujanielewa? Tajiri ana sauti hata kama hajaokoka. Kwa sababu Biblia inasema hivi, tena anasema hivi kwamba amemweka juu ya wengi, akaongelea juu, akasema chini ya bwana wake. Maana yake aliongelea boss. Ile bwana anaangalia kwa herufi ndogo, sio Bwana Mungu, ni bwana kama boss. Maana yake alikuwa na bosi wake, alipozalisha boss akampandisha cheo. Mnanisikia ninachosema? Alikuwa na bosi, alipozalisha talanta nyingine akaongeza, akafanya biashara, alipandishwa cheo. Maanake unapokuwa unakuwa tajiri kwenye ulimwengu wa roho, mamlaka yako inapanda, unakuwa na sauti. Kuna sehemu nyingine anasema hivi, wale waliopewa zile mali pia aliwapa miji, alikuwa anawapa miji, mwingine akasema mitano, mwingine akasema 10, sikumbuki haya maneno vizuri, lakini nakumbuka kwamba alikuwa wanapewa miji kwa kutokana na walivyokuwa wanazalisha. Maanake ni nini? Kiuongozi, mtu anayezalisha zaidi ndiye anayepandishwa cheo. Ukiingia kwenye kampuni la mtu ukipiga hasara anakufukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa na uchumi unabebeshwa mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize vizuri. Tanzania tuna mabenki. Amen. Tuna nini? Sasa Biblia inasema, unajua kipindi nasoma kitabu cha mtumishi nilikuwa nacheka sana. Sasa Biblia inasema hivi, kuna mabwana wangapi? Ukimtumikia bwana wawili, anasema kuna sentensi anaiongelea. Amen. Lakini ambacho nataka kuonyesha hapa ni kwamba wale mabwana wawili alikuwa anaongelea falme mbili. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Alimlinganisha Bwana Mungu na Bwana mali. Alimlinganisha Bwana Mungu na Bwana nini? Mali. Kwa hiyo alikuwa anaongelea roho ya giza. Kwa nyuma ya pesa kuna roho. Ina maana kama mwenye mamlaka ni tajiri fulani ambaye anaenda kwa waganga wa kienyeji, pesa na mali zake, nyuma ya zile pesa kuna roho. Kwa hiyo kwenye mabenki ni circulation ya roho za shetani. Pakiingia pesa ya mpendwa ambaye ajua atakuomba, ile pesa inaliwa. Na ndio maana akatoa mfano mmoja akasema, na ndio maana walokole wengi hawapendi kuweka fedha